Afya wamerai serikali kuhakikisha kuwa afya ya akili inapewa uzito katika mpango wa afya kwa wote, mpango utakaozinduliwa katika siku 10 zijazo. Kulingana na washikadau hao ni kuwa wahudumu wa afya ya jamii wanapaswa kufanyiwa mafunzo maalum katika sekta ya afya ya akili pamoja na kuongezewa kwa fedha zinazotengwa katika sekta hiyo.
Kulingana na washikadau hao, wahudumu wa afya 100,000 watakaozinduliwa wiki ijayo wanapaswa kuwa na uwezo wa kuwasaidia Wakenya katika masuala ya afya ya akili.
We need to train more than 100,000 community health promoters on mental health to enable them to promote well-being, mental well-being, undertake community level screening, and refer persons with mental illness to facilities.
Washikadau hao wanaodai kuwa fedha ni kizingiti kikubwa katika kuboresha huduma za afya ya akili wanaeleza kuwa serikali inapaswa kujumuisha magonjwa ya kiakili katika hazina ya bima ya afya ili kuhakikisha wagonjwa wasiojiweza wanapata huduma za afya wanazozihitaji.
Our patients are not able to access mental health services, those who have NHIF card. If we can be allowed as a hospital to offer outpatient services paid by NHIF, our patients will really benefit.
Kwingineko, viongozi kutoka eneo la Kiambu wameitaka serikali ya kaunti na serikali kuu kuhakikisha kaunti zote zina wahudumu wa afya maalum wa kushughulikia afya ya akili. Viongozi hao walikuwa wanazungumza katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili katika kaunti hiyo.
Tunaomba tupate pesa hata tukishikiana na county government ama national government tuweze kufungua ili vijana wale ambao wameamua kuacha tuweze kuwasaidia.
Zainab Mohamed, TV47.
Asante sana Zainab kwa taarifa.